Mwenyezi Mungu anatuambia taqullaha, basi muogopeni Mwenyezi Mungu. Faltandhuru nafsu ma qaddamat lighadi, angalia mwanadamu kila alichokitanguliza kwa ajili ya kesho. Tuko duniani, lakini iko siku tutaondoka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatukumbusha tujiandae maandalizi yaliyo kamili, siku ikiwa tutaondoka hapa duniani, tuwe tumejiandaa vizuri, tukapate yale ambayo tumeyachuma hapa duniani, tukapate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni pepo, na pepo haipatikani vipi, ndugu zangu Waislamu? Ni vile ambavyo utajiweka dunia ndiyo makulima. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametuumba na akatupatia njia ya haki, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Huyu mwanadamu tumemuumba tukamwonyesha njia yote, hii ni njia ya peponi, hii ni njia ya motoni. Ukifanya amali hii na hii, basi utaipata pepo. Ukifanya amali, ukifuata njia hii, hii ni njia ya shetani, yatakuingiza motoni. Kwa hivyo wewe mwenyewe uko na hiari, matendo yote umewekewa wazi. Mwenyezi Mungu ametuwekea kila kitu wazi. Njia ya peponi ndio ile na njia ya peponi ndio hii. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake anatuambia, kullu ummati, umati wangu wote, yadkhuluna aljanna, utaingia peponi, illa man aba, isipokuwa yule ambaye kwamba ataenda atakataa. Ani watu wote wataingia peponi isipokuwa wale ambao watakataa wenyewe kuingia peponi. Maswahaba, Mtume alipoongea neno kama hili, maswahaba akashangaa, nani ambaye atakataa kuingia peponi? Pepo vile ambavyo imesifiwa katika Qur'ani, katika hadithi na katika vitabu mbalimbali, uzuri wake ambao hautapatikana hapa duniani, neema ambazo ziko kule peponi, nani ambaye atakataa kuingia peponi? Bwana Mtume akasema, yule ambaye atanitii mimi, huyo ndiye ataingia peponi. Yule ambaye atakataa kunitii mimi, huyo amekataa mwenyewe kuingia peponi. Kwa hivyo njia za peponi zimewekwa wazi, njia za motoni zimewekwa wazi. Mimi na wewe ni hiari yetu tujichagulie. Ama bila kutayarisha hutuba yetu ambayo tunaingia leo, baada ya mukaddima, tutaingia masala ya wiratha. Hii masala imekuwa kwa Waislamu ni masala ambayo haijulikani, watu wanapuuza, watu hawashughulikani kabisa na masala kama haya. Basi elimu kama hizo utapata madaris kidogo zinasomeshwa, kwani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, ya Aba Huraira, Mtume anamwambia Abu Huraira, anaambia Waislamu wote, ya Aba Huraira, taallamu alfaraidha, jifundishe elimu ya faraid, waallamuhu nnas, na wafundishe watu, fa innahu nisfu lilma, fa innahu nisfu lilmi, hiyo faraid ni nusu ya ilmu. Wa huwa awwalu shay'in yutanazza'u min ummati, hiyo ndio elimu ya kwanza ambayo itatolewa katika umati wangu. Katika vile vitu ambavyo vitatolewa dalili za kiyama, kuna mpaka Qur'ani itatolewa kabisa, kama hadithi ambazo zimekuja, vitatolewa moja moja, imani nini, lakini kitu cha kwanza kitatolewa katika umati Muhammad ni masala ya ilmu ya faraid. Faraid ndio kitu cha kwanza ambacho Bwana Mtume alikiongea kuwa kitatolewa katika umati wangu. Watu wataishi, lakini watashindwa kuhukumiana wenyewe kwa wenyewe katika dini ya Kiislamu. Mtu akifa, watu watashindwa kugawana mali katika njia ya dini. Watu watasoma elimu kama hizi. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, taallamu alfaraidha, jifundisheni faraid, waallamuha Na hiyo elimu sasa itakuja kusauliwa, watu watakuja kuisahau ilmu ya faraid, watu watakuja kuhukumu na elimu zingine na mambo ya kidunia na mambo ya kipagani na mambo ya kizungu. Watu watakushindwa kuhukumia na kuhukumiana katika sheria ya Kiislamu. Mtume aliyeongea mambo kama haya, na ndio mpaka sasa utaona ilmu ya faraidhi, ukiangalia madaris tofauti tofauti utakuta ilmu faraidhi ni kidogo. Pengine madrasa zingine ukitaja ilmu faraidhi watauliza hiyo ni ilmu gani, ni kitabu gani, ni elimu gani, haijulikani. Pengine mtu atakuuliza masala haya yanapatikana katika kitabu gani? Je, ni tarehe kama tasira? Ilmu faraidh ni ilmu ambayo inapatikana katika masala ya fiqh, fiqh al-mawarith. Kitabu cha fiqh kile kinacho tunakisoma mbele kuna ilmu faraidh ndani yake. Kwanza Mtume anatuambia fa inna katika hiyo ilmu faraidh nisful ilmi, nusu ya ilmu, wa huwa yunsa, hiyo ilmu itakuja kusauliwa. Mtu atakuwa ni Muislamu lakini hajui masala ya kugawanyana mirathi katika njia ya Kiislamu. Wa huwa awwalu shay'in yunza'u min ummati, na hiyo ilmu faraidhi ni kitu cha kwanza ambacho kitatolewa katika umati wangu. Watu watakuja kuipuuza puuza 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 mpaka mwisho. Elimu kama hizi madaris nyingi nyingi zitakuja kutolewa somo kama hili. Watu ambao wamekuwa na masomo kama haya watakufa, mwisho watoto watasahau kabisa elimu kama hizi. Kutakuwa kuna faraidhi kabisa. Mtu akifa watu watajaribu kugawanya nini, nani ambaye anajua kugawanya kidini atakosekana. Watu wataanza kugawanya na mirathi zao katika mila ama katika serikali ambazo si za Kiislamu, ataleta hukumu ambazo za Kiislamu, na dalili tunaziona. Waqala al-Hafidh bin Rajab al-Hanbali, huyu miongoni mwa madhhabu ya Imam Hanbali radiyallahu anhu ama rahimahullahu, kaunuhu nisfu ilmi, kusema Mtume Mwenyezi Mungu hiyo ilmu ni nusu ya ilmu, ilmu ya faraidhi kuwa ni nusu ya ilmu. Anna al-ahkam al-mutakallifina naw'an, hakika hukumu za kisheria ziko sampuli mbili. Hukumu za kisheria ziko sampuli mbili. Nau yataallaqu bilhayati, kuna elimu ya kwanza inafungamana na maisha duniani kama kusali, kwenda hija, mambo gani hayo, ibada za duniani eh? Hiyo ni elimu ambayo inafungamana na mtu duniani. Kwa ukiishi unatakana usali, iko unatakana uende hija ukipata mali, eh? Mambo ya maisha, mambo ya bei, eh? Elimu mingi mingi mingi, hizo zote ni miongoni mwa elimu za duniani. Wanao yataalaku bima ba'da al-maut, na kuna sampuli ya pili, elimu ya pili ambayo ni sampuli ya pili ambayo inafungamana na mauti, baada ya mauti. Hii nayo ni kuna elimu, mtu akifa sasa kuna elimu yake pale. Mambo mtu amekuja amegawanya, amekufa, ameacha mali, kuna mambo yake pale, kuna elimu yake. Kwa hivyo hii elimu ya faraidhi inafungamana na mambo kama hayo peke yake. Mtu amekufa, ni mtu nani amekufa? Hiyo sasa inaitwa ilmu faraid. Anakwambia hiyo ndio baada al-maut, hiyo ndio ilmu ambayo inakuja baada al-maut. Kwa hivyo tumeona elimu mbili zimegawanyika mara mbili, kuna elimu kabla al-maut na kuna elimu baada al-maut. Elimu kabla ya kufa hapa duniani kuna elimu yake, na kuna elimu ambayo inafungamana tu mtu akifa ndipo elimu hiyo inafanya kazi yake, ambayo tumesema ni elimu ya faraid. Wa hadha tarfu wal faraid, na hiyo nao ya pili, sampuli ya pili ya elimu ni hiyo elimu faraid. Kwa hivyo elimu ni sampuli mbili, ndio ikaitwa nisful ilmi. Nisful ilmi, hiyo elimu faraid ni nusu ya elimu, kwa sababu ni elimu ambayo inafungamana na sehemu Ambayo mtu ya maisha ya akhera, mtu baada ya kufa, mtu yuko na sehemu mbili, kuna sehemu ni mzima na kuna sehemu amekufa, amegawanyika mara mbili. Kwa hivyo kuna elimu ya mtu yuko hai na kuna elimu mtu amekufa. Kwa hiyo faraid ni elimu ambayo inahusiana na mtu akiondoka pa duniani. Mtu akiondoka duniani lazima kupatikane watu ambao kwamba kuna masala ya hukumiwe. Mtu amekufa ameacha mali, watu watakurithi zile mali. Kuna watu ambao wanahusika kurithi zile mali. Ni ilmu, ni mtu ambaye anatakana awe na ilmu kama hiyo, haja awapatie elimu kila mtu haki yake. Bila hivyo watu watachukua mali bila ya ilmu, watadhulumiana. Yule ambaye ana haki akose haki yake, yule ambaye hapana haki yake achukue mali kwa njia ya dhulma. Hiyo ambayo ni hatari. Mwenyezi Mungu anatuambia, innal ladhina yakuluna amwala al-yatama innama yakuluna fi butunihim nara, innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Wale ambao kwamba wanakula mali za mayatima kwa njia ya dhulma, anajua hii si haki yangu, kajitiatia na kuchukua mali pale, basi ujue una katika moto wako, katika tumbo yako unatia moto na utauingia moto. Ile mali ambayo unakula ambayo si haki yako, ujue unatia moto. Kwa hivyo ni lazima mtu akifa kupatikane mtu ambaye anajua elimu, kama hivyo ni shekhe, na shekhe mwenyewe amebobea mambo kama haya, na hao wanamcha Mwenyezi Mungu. Sio shekhe umeitwa unaana wewe pia unataka kuchukua mali za mayatima, wewe una haki yako pale, umeitwa gawanye. Kwanza elimu kama hii, mtu akifa anatakikana tujue kwanza kuna kitu kinaitwa asbabu mirathi, kitu ambacho mtu atafanyisha apate ile mirathi. Anasema mwenye shairi katika taarifu ulama wanasema asbabu mirathi wala thalatha, sababu za mtu kuchukua urithi, mali za mtu ambaye amekufa ni tatu. Mtu akifa, ikiwa unataka kuchukua zile mali na wewe kugawanya zile mali, wale ambao wanafaa kugawanywa zile mali hawa wana sababu tatu. Moja katika sababu hizi tatu, kullu yufidu rabbahu alwiratha, kila ambacho kitamfaidisha yule mwenye kuchukua ile mali, yule ambaye ana haki ya kuchukua ile mali, chochote. Mtu akifa ameacha kitu chochote, basi kipatiwe wale ambao wanahusika, wale ambao wana haki. Chochote useme hata panga, hata ikiwa kwenye panga kwani lina faida. Mtu amekufa ameacha panga, panga lina faida? Silikuwa na faida? Kipatiwe wale wahusika. Useme ile panga jamani, ameacha panga peke yake, mtu yeyote anaweza kuchukua. Lipatiwe wale ambao wanahusika, ambao tutawataja. Wala nikaa, kwanza nikaa, mtu nikaa kumaanisha hapa ni mtu kumrithi mume wake na mume kumrithi mke wake. Mume na mke wanarithiana. Walwalau, zamani kulikuwa kuna mambo ya utumwa. Mtu akimnunua mtu mtumwa, akimnunua mtu mtumwa, baada ya hapo mtu alikuwa ni mtumwa, akamnunua kamwacha huru. Sasa kimwacha huru, huyu anaitwa sayyid. Sasa yule mtu ambaye amemwacha huru akawa hana familia yake, akikufa wewe ambaye umemwacha huru unaweza kumrithi kwa sababu umemfanyia ihsani. Uislamu umeangalia ile ihsani ya kuwa mtu alikuwa anadhulumika huyu nini, wewe ndio ukamfanyia, ukatumia mbinu zote ukamtoa, ukamweka huru. Baada hapo akachuma mali yake akapata, akakufa, wewe uko bado uko ni mzima, basi unaweza kumrithi. Walwalao wanasabu na nasabu. Nasabu utaangalia wale ambao wanarithi. Ma baada.
Islam. Kwa mfano wameoana kabla si Waislamu, baada hapo kasilimu, nikaa yao ni ile ile tayari, nikaa ni ile ile ambayo umefunga kabla, sio mtu akisilimu tena afunga tena upya, hakuna. Kwa hiyo kwa mfano ulikuwa si Muislamu, mlioana, alafu baada hapo mkasilimu, ndoa yenu ni ile ile, bora tu ile ndoa yenu ilikuwa ile masharti yenu ilitimia kule. Sisi tukioana tunapigana vita na tunapiga, kwa mfano mila yetu tukioana, ikiwa tunaoana, anaitwa mwanamke na mwanamume, mnaambiwa mgongane vichwa. Mfano mgongane vichwa, mkigongana vichwa hivi mshaoana, mila yetu kwa mfano. Sasa ikiwa ile sharti zote za nikaa zimepita katika mila yenu, na nyinyi mlikuwa si Waislamu ama katika ile dini yenu, lakini nyinyi si Waislamu, baada hapo mkasilimu, nikaa yenu ikatosha vile vile, si lazima kuolezeshwa tena. Sasa sisi tulikuwa Wakristo ama tulikuwa vitu, tuliona nikaa yenu tayari inatosha. Lakini kwa mjaoana na Kiislamu vile vile, mpaka zile sharti zote za nikaa zipite. Kwa hivyo wale watu wakioana wanarithiana, wanafanya nini? Na wale watoto wao pia, mmoja wapo akifa, mtoto anarithi mama yake ama baba yake, ikiwa ni wa ndoa. Ikiwa si wa ndoa, maana mtu ambaye amezaliwa nje ya ndoa harithi, hayuko katika mirathi. Tujue kabisa hii masala kama yameletwa katika mambo ya serikalini, pia lazima tuelezee. Mtu ambaye si wa ndoa, kwa mfano umeona mwanamke umependana naye, ukafanya tendo la ndoa, akashika mimba. Baada ya kushika mimba akazaa mtoto, ukabidi akazaa mtoto ukamoa, yule mtoto arithi. Wale watoto ambao wazaa baada ya ndoa ndio watarithi. Yule first born ambao mzaa nje ya ndoa arithi. Sio fahamikana, hiyo ndio sheria ya Kiislamu. Ama baada ya kumpata mwanamke ukafanya tendo lake la ndoa, mkapendana, ukafanya tendo la ndoa, akashika mimba. Baada ya kushika mimba, wacha tupatilize tu, tusitiri hii tuoe, nikoe ili tusitiri. Hayo kazi ukamoa, lakini yule ile mimba kuingia tu, yule mtoto ambaye ile mimba awe ni mtoto wa nje ya ndoa, hata ikiwa mwezi mmoja umemoa, mimba ilikuwa ni mwezi mmoja, hayo ile mimba haikuwa kwenye nikaa, harithi. Sio imefahamika? Wala si mtoto wako yule, ni mtoto wa mama, ni mtoto wa mama, anarithi kwa mama yake. Mtoto nje ya ndoa kwa mama yake anarithi, hakuna mtu ambaye anamzuia kurithi. Mama yake akifa lazima afanye nini? Amrithi, lakini kwa babake harithi. Sasa watu kama hao na watu wengine wale ambao wasikini kuoa, wataoa, pengine mtoto wako kweli umempata nje ya ndoa, lakini unampenda, amekusaidia sana nyumbani pale, hali yake ndio hiyo, na umezaa watoto wengine ndani ya ndoa, umezaa watoto wengine ndani ya ndoa, pengine mmoja yuko nje ya ndoa, first born, wale wengine kama watano wako ndani ya ndoa. Na unajua sheria ya Kiislamu ndio hiyo. Yule mtoto kama yule anapata wasia sasa. Anapata nini? Wasia. Anasema mimi nikikufa, nyumba hii mpatie fulani. Nyumba hii ni ya nini? Na wasia wenyewe usizidi thuluthi ya mali. Thuluthi ya uwe chini ya thuluthi ya mali. Wale ambao warithi wanapatiwa nini? Wasia. Kwa hadithi yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, inna Allah kad a'ta kulli dhi haqqin haqqahu fala wasiyata lilwarith. Bwana Mtume anatuambia inna Allah kad a'ta, hakika Mwenyezi Mungu amepatia kila mtu kulli dhi haqqi haqqahu, kila mwenye haki katika mirathi amempatia. Kuna wengine wa sudus, mali anapata sudus, kuna mwingine wa asaba, kila mtu amempatia mali yake. Fala wasiyata lilwarith, wale ambao wanaambiwa wanarithi hawapatii wasia. Pengine mfano mathalan umekuwa na mtoto wako unampenda sana, na mtoto kama yule anarithi, si wa nje wa ndoa, ni wa ndoa, watoto wako kama saba, lakini mmoja unampenda sana, umwambie bana, nikifa hii gari mpatie mtu fulani. Nimefanya makosa, imekataza sheria. Hao ni watoto wako, kwa nini unapendelea? Hakuna kupendeleana. Pengine unaweza kuona mtoto anakupenda sana, ukimwona kucheka cheka, kila Kumbe ni mjanja tu, Mwenyezi Mungu ndiye anajua zaidi yule ambaye anakupenda. So kumwona mtu ako kimya, haongei, kumbe huyo ndiye anakupenda zaidi. Yeye maumbile yake tu haongei, lakini anakufanyia mambo vizuri nini yako hivi. Lakini yule ambaye anakupenda penda penda kupenda nafasi, umeweka milioni 1 anachukua shilingi 1,000, anaiba kitu ambacho wewe mwenyewe huwezi kutambua. Wewe unaona sawa. Keka milioni 1 anachukua kama 200 mfukoni. Wewe unaona mambo sawa tu, kumbe yeye anakuibia, wewe hujui. Kwa hivyo hakuna kupendelea watoto, watoto ni watoto wako wote. Hakuna sisi ukikufa wagawane mali sawa sawa. Ikiwa ni vijana wagawane sawa, ikiwa ni wasichana ni dhakari mithlu hadhi unthayaini. Ikiwa kuna kijana na msichana, msichana apate nusu ya mwanamume. Mwanamume akipata shilingi 2, mwanamke apate shilingi 1. Mwanamume akipata shilingi 20,000, mwanamke apate 10,000. Hivyo hata ikiwa wanawake ni 70, umekufa umeacha watoto na watoto wa kiume wa kike, watoto wa kiume 10, watoto wa kike 10, hao watoto wa kiume wapate mara mbili ya watoto zao wa ndugu zao wa kike. Haya ndizo hukumu, hakuna baada ya hapo, hakuna ujanja ujanja. Hata ikiwa mtoto wa kike ni first born, ana miaka 80 mtoto wa kike, mtoto wa kiume ana miaka 2. Mtoto wa kiume na ni watoto wako, umekufa umeacha watoto wawili. Watoto wangapi? Wawili. Mtoto wa kike ana miaka 80, mtoto wa kiume na tunapata mambo kama hayo, pengine mtu amezeeka nini, amejisikia tu ana nguvu ya mwanamume kuoa, anachukua mtoto mdogo, msichana akazaa naye mtoto mdogo. Naona alizaa mtu first born huko na miaka karibu 80, akaja kuoa tena msichana mwingine akapata mtoto wa kike, mtoto wa kiume. Pengine mtoto wa kiume ana miaka 2, first born wa kike ana miaka mingapi? 80. Hata ikiwa na mwaka mmoja huyu mtoto wa kiume, hata akiwa na mwaka mmoja, kurithi vile vile. Kurithi ni sio kwa mimi ni mkubwa sijui nini, a sheria ya Kiislamu kurithi ni vile vile. Ikiwa ameacha 30,000, yule mwanamke atachukua 10,000, huyo kijana mtoto mdogo huyo kijana atachukua elfu ngapi? 20. Kwa sababu huyu ana masuala mengi, kuna masala ya kuoa, sio kwa ameolewa yule msichana, kuna masala ya kuoa, kuna masala ya kumlisha mke, kuna masala kadha kadha nyumbani, vyote majukumu. Lakini mwanamke anaenda kuolewa, akiolewa anapatiwa pesa yeye. Mume hawezi kuoa mpaka apatiwe pesa tena zile ambazo anazitaka, hana ni haki yake mahari ile ambayo anataka anapatiwa yeye. Alafu isitoshe mwanamke pia masala mengi kama imeingilia kati, kwa sababu dini imekuja kutuhurumia, imemhurumia mwanamke. Wakati mwingine mwanamke anadanganywa na mwanamume, anadanganywa na mwanamume, kumbe mwanamume ameona zile mali, nimekupenda nini nini nini. Akijia mwanamke naye, kuna wanawake wengine ni wajinga tayari, akishaolewa andika mali zote zote zile zake, basi mume anataka ile mali basi ziandike, mimi naona aibu, mimi hizo mali si niandikishe mimi. Anaandika tayari zote kila kitu. Baada vile anapatiwa talaka, anakuja nyumbani hana chochote, ni mali zote ameziandikia bwana kule, anakuja nyumbani hana chochote. Kwa hiyo mtu ambaye atamsaidia ni nani? Ni yule ndugu yake. Katika sheria pia imeangalia mambo kama haya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametuumba na anatujua zaidi. Kwa hivyo mtoto ambaye si wa ndoa harithi, ni miongoni mwa watu ambao wanakuwa unampenda sana, unampatia nini? Wasia. Namwambia ndugu, kuna watoto wako, kama unaandika wasia, mimi nikifa fulani mpatie kitu, mpatieni kitu kadha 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 cha fulani, ama nyumba fulani, ama gari fulani ya mtu fulani. Kwa hivyo wale ambao warithi wanapatiwa nini? Wasia. Lakini wale ambao wanarithi hawapati wasia. Wale ambao wanarithi, watoto wako wote ni watoto wako, wanakurithi wewe. Usiseme huyu fulani duka litakuwa lake. Wagawanye sawa sawa, wagawanye nini sawa sawa. Ukifanya hivyo utakuwa umebagua na utapata dhambi.
Kana roho ya imani, ametusaidia, ametulea, tofauti ni dini tu, sawa. Lakini sasa mzee akikufa arithi yule basi Muislamu. Hiyo ndio hukumu. Wa an Usama bin Zaid radhiyallahu anhu anna Nabii sallallahu alayhi wasallam qala: la yarithu almuslimu alkafir, Muislamu hawezi kumrithi kafiri, na wala yarithu alkafir almuslim, vile vile kafir hawezi kumrithi nani? Muislamu. Hawarithiani hawa watu ambao wametofautiana dini, hao ndio hawarithiani, na mafungu yashapangwa kila kitu. Na vile vile tunataka kutaja kidogo hii masala ni mengi sana, tutataka na vile vile kuna watu ambao wanakosesha kurithi ambao wapati hata ikiwa ni Muislamu, ni mtoto wa halali, hakuna mambo fulani ukiyafanya upati mali. Mambo gani? Riku, ikiwa mtu ni mtumwa, mtumwa arithi. Wa ikhtilafu dini, na tumesema ya kutofautiana dini. Walqatil, na yule ambaye ameua mtu, pengine umemuua babako nini, yule ambao ukiwa umemuua mtu huwezi kumrithi hata ikiwa ni mtoto wako. Halafu wale ambao wanarithi tunawataja kidogo kwa wanaume. Alwarithuna min arrijali ashara, watu ambao wanarithi katika wanaume ni watu 10. Kwanza ni nani? Alibnu, mtoto wa maiti anarithi babake. Wabinu bini, na mjukuu. Wabinu bini, na mjukuu. Binu bini, mtoto wa mtoto, yani mjukuu wa maiti anarithi. Ikiwa lakini hawa kuna hajibu, kuna masala ya kuzuliana. Ikiwa mtu amekufa ameacha mjukuu peke yake, mjukuu atarithi, lakini kama ameacha na watoto, mjukuu arithi. Watoto ndio watachukua mali, watamgawia mjukuu. Lakini wa mjukuu hawezi kurithi kwa mtoto yuko. Sawa? Alafu wal abu, na baba vile vile anarithi mtoto wake. Wal jaddu wa in ala, mpaka kuendelea. Na babu pia, baba anamrithi mtoto wake na babu pia anamrithi mjukuu wake. Lakini babu hawezi kurithi mpaka baba, ikiwa baba yuko. Wakati mwingine mtu anakufa anaacha wajukuu. Yaani mtoto wake amekufa amemwacha mjukuu naye amekufa atamrithi. Lakini ikiwa baba yake yuko, mtu amekufa ameacha mtoto wake, mjukuu amekufa, babake yuko na yeye yuko, babu hawezi kurithi kwa baba yuko. Ikiwa baba anamzulia babu ya babu. Kwa hivyo mtu amekufa na tarithi ile mtoto mali za mtoto wake, baba yake hatorithi mali za mtoto wake, yani mjukuu, baba yake mjukuu hatarithi mali za mjukuu. Sijui imefahamika. Babu atarithi ikiwa baba ayuko, ikiwa amekufa ametangulia. Babu anaweza kurithi ikiwa baba ametangulia. Ikiwa baba yuko, babu arithi. Masala ni hayo kuzuliana. Kuna watu wanazuliana. Lakini kuna watu pia tuwajue, kuna watu ambao hawezi kuzuliwa kabisa. Ni mtoto hawezi, hakuna kitu ambacho kinamzuia mtoto. Kijana, msichana, mke, mume, hawa hawazuilii kabisa. Mama hawazuilii kabisa. Ni lazima wapate. Mtu amekufiliwa na mtoto wake lazima yeye arithi. Mtu amefiliwa na kijana wake lazima arithi. Mtu amefiliwa na mama wake lazima arithi. Mtu amefiliwa na mke wake lazima arithi. Mtu amefiliwa na mume wake lazima arithi. Hakuna sababu ya kuzuia wasirithi. Kuna hajbu hirmani na hajbu nuksani. Kuna hajbu hirmani ni ile ambayo mtu anakosa kabisa mali, na kuna hajbu nuksani. Hii hajbu nuksani inaingia kwa wote. Wakati mwingine mtu anapata mali nyingi, wengine wakati mwingine mtu anapata mali ndogo. Hiyo ni masala makubwa sana, hatuwezi kuelezea huko. Hili ni lao, hii darasa lao nilikuwa nataka kama mwezi mmoja huwa tunaelezea tu hapa, lakini huwa tunatabaruku tu ili tujue masala unatakiwa itosheleze.
Mali ambayo imetaja mafungu mangapi? Sita: nusu, rubu na thumunu, nusu, 1 over 2 na 1 over 4 na 1 over 8, alafu 1 over 3 na 2 over 3 na 1 over 6. Haya ndio yametajwa katika Qur'ani, na mengine wengine wanarithi bila mafungu aswaba, wanachukua mali yote. Hawa kuna watu wengine ambao wanachukua mali hawana mafungu hao. Kama mtoto wa kiume ana fungu, mtoto wa kiume ana fungu. Naona kazi yake ni mgawanyeni nyinyi zile mali alikuwa mtu amekufa, ameacha babake, ameacha na mtoto wa kiume, ameacha na mamake, basi baba atachukua sudusi ya mali 1 over 6, mama atachukua 1 over 6, ile mali yote imebaki na ni watoto wa kiume. Sawa. Baada nini? Baada wasia na deni. Kabla ya kurithiwa mtu mwanzo, mnaangalia wasia mwanzo. Ameacha wasia, pengine mtu ameacha nyumba yake atakufanya wakfu ama amefanya nini, ameacha wasia mwanzo, naangaliwa mwanzo. Alafu deni, kabla mtu hujaanza kurithi na naangaliwa madeni mwanzo. Sio mtu anarithi, baada hapo kuna madeni, watu wengine wanapata na madeni, hajapata kitu. Wewe ambao umerithi, umechukua mali yote, magari umechukua, wengine wanalipa madeni. Ili mwanzo hiyo mali inatolewa deni mwanzo na wasia. Na ndio baada wasiyatin au deni. Min baada wasiyatin au deni. Baada ya wasia, Mwenyezi Mungu anakuambia baada ya wasia ama baada ya madeni. Kwa hivyo deni lipi mwanzo la unaangalia deni mwanzo, maana na dawa shilingi gani, pengine ilikuwa hospitali ama kuna mtu alikuwa anamdai ama nini, imechukua mkopo pahali, madeni yamalizwe mwanzo ile mali yake. Baada hapo inaangaliwa nini? Wasia. Je, kuna wasia ameacha? Pengine ameacha wasia, alisema pengine ng'ombe fulani nikifa, ng'ombe fulani patiwe shangazi, amepatiwe mjomba au wale ambao warithi, ama alikuwa na mtoto wake wa kipembeni kidogo mwenyewe alikuwa anampenda anamsaidia saidia, mie apatiwe ng'ombe. Angaliwe mwanzo kitu wasia mwanzo, alafu baada hapo yule ambaye anastahili kurithi ndipo achukue ile mali. Baada ya kutupa nini? Wasia. Masala ni makubwa sana. Masala ni makubwa, hatuwezi kuendelea sana. Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina.